Kwa jina naitwa Scholastica Christian Kevela, ni mkurugenzi mtendaji kampuni ya YONO. Kampuni ya YONO iko jijini Dar es Salaam. Kazi yetu ni kudai madeni, kupiga minada ya watu ambao wanakopa kwenye mabenki na mashirika mbalimbali halafu hawarejeshi. Kwa leo wenzetu wa SIDO wametuita YONO Auction Mart kuja hapa kuongea na wewe ndugu yetu Ngasa na kukukabidhi hii notice kwamba ndani ya siku 14 uwe umelipa hili deni stahiki. Ukishindwa kulipa, basi vile vitu vyako vyote ulivyo kama dhamana tutaviuza kwa njia ya mnada kisha kuweza kukomboa hili deni. Kwa sasa anasema nini sasa kwa wadeni wengine, wadaiwa wengine sugu wa shirika la SIDO waweze kulipa madeni yao haraka iwezekanavyo ili SIDO iweze kuendesha miradi yake mingine na wengine waende wakope kuweza kuendesha hivi viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo mzee wangu Ngasa, naomba nikukabidhi hii notice ili uweze kulipa deni stahiki unalodaiwa na ndugu zetu wa SIDO.
Deni kwa kweli nalitambua, maana nilikopa mimi mwenyewe na nilikopa kwa mradi wa kuku, lakini kuku walipokufa kwa ugonjwa, kwa sababu nilikuwa ni mgeni na sikutembelewa na SIDO, sikupewa ushauri wala maelekezo, nilikuwa najitegemea kwa mbinu zangu mwenyewe. Kwa nikaona walipokufa ikabidi ni pale ndio kulikuwa na banda pale. Kwa nikaanza kujiongeza mimi mwenyewe kwa ajili ya kutafuta jinsi gani niendelee na SIDO, kwa sababu ni serikali yangu. Kwa hiyo nikaona kwamba nianzishe mradi mwingine wa viwanda vya, nikaanza kujenga kiwanda cha nani cha viungo, ingawaje nilikuwa sijalipa, lakini nikajiongeza na jamaa yangu mwingine tukaungana. Kwa hiyo hiki mnachokiona ni kiwanda cha kutengeneza viungo na mashine upo, nimefunga kila kitu mashine, kwa kuwa umeme napo TANESCO wanasumbua. Kwa hiyo ningekwisha lipa kama ningekuwa nimefanikiwa, lakini nilisumbuliwa na TANESCO. Kwa hiyo nikashindwa kuwalipa ndugu zangu wa SIDO. Niliwaomba waje wanitembelee tushauriane, hawakuja, lakini leo wanakuja na auction mart. Mimi siwezi kuongelea kwa mtu mwingine, sawa? Mimi naongelea nafsi yangu, nilichokifanya, nilichofikiri na nikaona kwamba ni bora nikafanya, kwa sababu nadaiwa. Kwa hiyo kama nadaiwa ni lazima nianze kutafuta mbinu za kulipa. Nifanya mbinu mbili. Kwanza nilikuwa natafuta mbinu ya jumla, yani ya muda mrefu, mbinu ya muda mfupi. Hii hapo bajaji ilikuwa sio, haiko hivyo, nimetengeneza na ndio dhamana yangu, nimetengeneza hivyo na nyewe mnaona kwamba imeandikwa for sale, lakini kusudi ni kuuza. Naona niuze ili niweze kulipa deni, niendelee na shughuli zangu zingine.
Kama mwanzoni nilivyomsikia anasema kwamba hatujawahi kumtembelea. Mimi mwenyewe ndio niliyekuja kwenye mradi wake nikamkagua. Lakini huyo anayesema kwamba hajasaidiwa amehudumiwa kupitia mafunzo katika shirika letu la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, lakini amepatiwa na vifaa vyeleani na vifaa vingine mbalimbali kwa ajili ya kumsapoti mradi mwingine ambao alikuwa anahitaji kwamba aufanye. Kitu kikubwa ambacho amekuwa akifanya ni kwamba fedha anaipata, lakini anafanya mambo mengine. Kama anavyowaambieni kwamba sasa hivi amefungua kiwanda na mashine humo ndani, anakarabati bajaji, lakini kulipa mkopo SIDO hajafanya kabisa. Alichukua mkopo ulikuwa shilingi milioni, yani tangia amechukua mkopo amelipa kama shilingi 100,000, 100,000 na kitu. Kwa hiyo ukiangalia na mambo anayofanya, anadhihirisha kabisa kwamba ni mtu ambaye hana nia ya dhati ya kulipa mkopo. Na ndio watu ambao tunafanya nao. Wale wote ambao wanakuwa wanaonyesha nia, tunafanya nao kwa ukaribu na tunahakikisha kwamba hela zinarejeshwa. Lakini kwa wale ambao wanakaidi, ndio wale ambao wanapelekwa kwenye mkono wa YONO ili YONO apambane nao. Na ni watu ambao tunawaona kabisa hawana nia njema na shirika na jitihada za serikali ya John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba tunawezesha viwanda vinastawi katika nchi yetu.
Ni muda gani ambao mnautoa kwa wakopaji ambao wanataka kurejesha?
Kwa kawaida huwa wanapewa kipindi cha miezi 12, japokuwa kuna wengine wanaweza kupewa mpaka miaka 3 kulingana na tunachokifanya. Huwa tunaangalia uwezo wa ile biashara, tukitathmini tunaona uwezo wa kurejesha hiyo biashara inaweza kurejeshwa kwa kipindi gani. Kwa hiyo kwa yetu ikubaliana ilikuwa ni kipindi cha miezi 12, lakini miezi 12 hajaweza kufanya chochote. Na licha ya kumuita, kumtafuta nini, lakini bado hajaweza kuitikia wito na kuweza kulipa hiyo deni.
Una.
Labda swali la mwisho pengine nitaka kuuliza, nyie kama SIDO mnawasaidiaje kama ikiwa kama ni kutoa elimu wajasiriamali wadogo wadogo kama hawa?
Sisi kama SIDO tuna vitengo mbalimbali. Tuna kitengo ambacho kinahusika na mikopo, tuna kitengo ambacho kinahusika na ushauri na mafunzo, na tuna kitengo ambacho kinahusiana na mambo ya teknolojia. Kwa hiyo hivi vitengo vyote vinafanya kazi kama timu kwa wakati tofauti.
Kwa hiyo hiki kitengo ambacho leo kimekuja nyumbani hapa ni kitengo ambacho kinahusika na mikopo. Wenzetu wa mafunzo na ushauri wanawapatia mafunzo, na mafunzo ameshahudhuria, tumempatia mafunzo, tumempatia nyenzo bure kabisa, amepatiwa vyerehani bure. Lakini bado pamoja na kusaidiwa kupatiwa vitu vyote hivyo, lakini bado huoni mtu kama hata anaona kwamba shirika limeweza kumsaidia. Kwa hiyo ni ile mtu binafsi. Tuna wateja 54 wanaokopa mikopo hii binafsi, lakini tuna wateja kama 14 ambao wamekopa kupitia vikundi. Kwa hiyo hawa wote katika hii phase 2 ambao tumeanza nao sasa tutawafikia endapo hawatakuwa wamefika katika ofisi zetu kulipa katika kipindi hiki cha operation ambacho tunaenda nacho.
Jumla ya hela kwa pamoja
Tunatarajia kukusanya shilingi milioni 206 kwa wakopaji hao ambao tuko nao katika phase hii.
Shukrani.
Asante sana.